Long-standing tussle over thousands of acres of land occupied by multinational fruit processor Del Monte Limited and members of the Kandara Residents Association may soon come to an end following the government's intervention. Plans are underway to settle 5,000 families which have been fighting for a stake of the huge chunk of land, part of which Del Monte grows pineapples mainly for export. The land that straddles Kiambu and Murang'a counties and measuring about 33,000 acres has been the subject of a protracted legal battle between the fruit processing company and the Residents Association, with the group demanding for part of the land that the firm does not utilize. The association claims their ancestors were ejected from the land during the colonial era.
Mimi nashukuru kwa sababu hii mambo ya Del Monte, hata mimi mwenyewe ndio niliswear affidavit ya kwamba hii mashamba ilikuwa ya mababu zetu na tuna haki ya kurudishiwa ili tusibaki kuitwa squatters sisi na vizazi vyetu while hii mashamba ni yetu. Kwa hivi sasa tumeshukuru serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta kwa vile amejitolea kuonyesha ya kwamba ni baba mzazi ambaye ni msikizi, anasikiza kilio cha watu wake.
Na hakika tumeona matunda, tumeona Mungu vile ametenda kupitia kwa rais wetu. Amesema mambo yote iangaliwe, na kama hiyo shamba ni hao watu wote warudishiwe mashamba yao. Kwa hivyo tumeona kuna mazao kutoka kwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta.
You're watching Weekend at 1. We take a short break now. Do stay with us. More still coming up on the other side.